Ajenda kubwa ni hii ambayo tumeishughulikia sasa hivi. Mojawapo ni kwamba tumejadili ripoti ya komiti ya mahesabu ambayo ilifanyia kazi ripoti ya ukaguzi wa hesabu za jumuiya na tumepokea mapendekezo ya kamati, tumeyajadili na tumechukua maamuzi ambayo tutawafikishia mawaziri ili wayafanyie kazi. Kimsingi ni kuangalia wakaguzi wa hesabu za jumuiya wameonyesha maeneo yapi yenye matatizo, na kazi yetu ni kupitia kwenye kamati ni kuchambua, kuwaita wahusika, kuwasikiliza na kufikisha ripoti mbele ya bunge zima. Hiyo ndiyo kazi mojawapo tumeifanya sasa hivi. Kazi nyingine tutakayofanya ni kupokea mapendekezo ya bajeti ya mwaka unaokuja wa fedha na kuifanyia kazi. Kwa muda wa wiki mbili au tatu zilizopita, kamati yetu mojawapo imekuwa ikishughulikia ripoti. Kwa hiyo kesho tutapokea ripoti ya kamati na tutaijadili kufikia kilele chenyewe sasa ambapo tutapiga kura ama kuikubali bajeti ama kutokuikubali. Nafikiri hayo ndiyo majukumu mawili makubwa ambayo tutayafanyia kazi wakati huu.
Na bajeti inakuja katika kipindi ambacho bado kuna kusuasua kwa michango ya nchi wanachama. Tunataarifiwa katika wakati huu ambapo mwishoni mwa mwaka ni takriban asilimia 65 ya fedha zilizotolewa, na kuna wakati kulikuwa na changamoto hata ya kukwama kufanyika kwa vikao kutokana na changamoto ya bajeti. Hili unalizungumziaje, Mheshimiwa Spika?
Ni kweli hilo tatizo la michango kutoka kwa nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lipo, lakini si kwa mwaka huu tu, limekuwepo kwa muda mrefu sana. Uzoefu umeonyesha kwamba bajeti ya jumuiya inachangiwa kwa mpaka kufikia mwisho wa mwaka wa fedha, mara nyingi inachangiwa kwa asilimia kati ya 60 na 70. Kwa hiyo ni kweli kwamba inakwamisha mipango yetu. Kuna baadhi ya vikao vyetu ama vinachelewa kufanyika ama havifanyiki kabisa kutokana na kuchelewa kutolewa kwa michango ya nchi wa shirika. Kwa hiyo lakini ni tatizo ambalo linafanyiwa kazi pia. Nafikiri wakati huu wa bajeti waheshimiwa wabunge watalizungumzia sana, na tunatarajia kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa mawaziri ni nini tufanye ili tupunguze hilo tatizo. Na tutapenda kujua kama wabunge ni wapi mawaziri wamefikia katika mpango endelevu wa kubadili mfumo wa kupata fedha za kuendesha jumuiya, sustainable financing mechanism, kwa sababu inaonyesha kwamba utaratibu tulionao sasa hautusaidii sana. Lazima tuwe na ubunifu mpya wa kuhakikisha kwamba jumuiya inapata fedha za kuiendesha bila kuwa na vipindi ambavyo tunakwama kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tutajadili bajeti, na bajeti maana yake ni kwamba tunaweka mipango kwa matarajio kwamba tutapata fedha, tunatarajia kwamba tutapata maelezo ya kutosha kutoka kwa waheshimiwa mawaziri na kamati yetu ambayo tumeipa hilo jukumu kujua kama hatutakuwa na hilo tatizo tena katika mwaka ujao wa fedha. Lakini pamoja na hayo matatizo tunafanya kazi, na siwezi kwa kweli nikasema kwamba tumekwama kwa kiwango kikubwa. Tumekwama kwa sababu unapofanya kazi kwa kutumia asilimia 60 ya bajeti, ina maana kuna asilimia 40 ambayo ulikuwa umeipangia na hukuipata. Kwa hiyo kuna kazi za kufanyika, lakini ndio hivyo, tunaelewa hali ya nchi zetu na tunajitahidi kufanya kazi kwa kadiri ya uwezo wetu.
Na turejelee kidogo hapo awali tulisikia na tumeshuhudia rais wa sasa wa Kongo DRC Felix Tshisekedi ametoa kauli mara kadhaa hata akiwa hapa nchini Tanzania juma lililopita kwamba anawiwa au anapendelea kuona nchi yake inajiunga ndani ya jumuiya. Unasemaje?
Okay, ni swala ambalo hatujalijadili bungeni, lakini naweza nikatoa mawazo binafsi kwa sababu sasa siwezi nikaongea kwa niaba ya bunge kwa jambo ambalo hatujaliongelea. Lakini nafikiri ni wazo zuri kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaomba au umeomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni nchi jirani, inakidhi vigezo vyote, pamoja na kwamba kuna utaratibu uliopo ambao secretariat itauendesha mchakato wa kuangalia kama nchi inayoomba kujiunga na jumuiya inakidhi vigezo. Huo mchakato utafanyika, upo kisheria. Lakini tunaijua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa. Jumuiya ya Afrika Mashariki lengo lake mojawapo kubwa ni kuwa na soko kubwa. Sasa unapoongeza milioni 80 katika soko la milioni 160, Tulionalo sasa hivi nafikiri ni habari nzuri sana. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri mimi na wenzangu tutaunga mkono ujio wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huo mchakato utakapomalizika. Pale tutakapopata nafasi ya kutoa mawazo yetu tutatoa mawazo hayo. Tungependa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwe mojawapo katika Afrika Mashariki na tupanue soko letu. Ni majirani wana mpaka na nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wana mpaka na Burundi, wana mpaka na Rwanda, wana mpaka na Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna sababu ya msingi kwa nini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijafika. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba wana ambition hiyo na nafikiri wengi wetu tuko tayari kuiunga mkono.
Tunafahamu itifaki mbalimbali za jumuiya zimesainiwa, lakini hivi sasa tunashuhudia baadhi ya migogoro baina ya nchi na nchi ambayo ndani ya jumuiya wengine wanaona kwamba inakwaza maendeleo ya jumuiya kwa namna moja au nyingine. Unazungumziaje Mheshimiwa Spika?
Yes, mnapokuwa na migogoro lazima kuna kukwaza malengo yetu. Hauwezi ukawa na migogoro alafu useme kwamba haujakwazika. Ndio, hizo changamoto zipo lakini zinafanyiwa kazi. Jumuiya ni process au ni mpango wa kuziweka nchi sita pamoja, lakini nchi ambazo ni nchi huru hatujafikia kiwango cha kuwa shirikisho. Kwa hiyo tuna nchi washirika ambao kila nchi ina vipaumbele vyake na ni nchi huru. Ni kama familia. Hamwezi mkawa na familia ambayo haina migogoro. Hamwezi mkawa na familia ambayo inaomba iwe na migogoro, lakini ni ukweli kwamba migogoro inatokea. Swala la msingi ni kwamba bado tupo ndani ya jumuiya, na kuwepo ndani ya jumuiya ni sababu mojawapo ya kutushawishi na kutukumbusha kwamba hatuna sababu ya kuwa na migogoro, na kwamba migogoro inapotokea tuifanyie kazi, kwa sababu sisi ni ndugu na tuko katika familia moja. Kwa hiyo labda kwa muda huu mimi binafsi au kwa niaba ya bunge siwezi nikaongea zaidi nini kifanyike au nini kinafanyika kwa migogoro ambayo tunajua ipo au ambayo imewahi kuwepo au huko nyuma, lakini bado sisi ni familia moja. Hakuna hata mmoja kati ya hao ambao wana mgogoro amewahi kusema kwamba hataki kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa sababu tupo ndani ya jumuiya na tunajiona kama sisi ni familia moja, tunaamini kwamba hiyo migogoro itafanyiwa kazi na itamalizika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.